Walimu wafundishwa mbinu mpya za ufundishaji kulingana na mitaala ya umahiri katika juhudi za kuwajengea uwezo walimu na kuimarisha njia za ufundishaji kwa lengo la kuboresha elimu na kuhakikisha kuwa walimu wanaweza kufundisha kwa ufanisi kulingana na mitaala ya sasa. Mafunzo hayo yametolewa hivi karibuni na taasisi ya Ansaar Muslim Youth Center yenye makao yake makuu jijini Tanga katika semina kubwa kwa walimu wa shule zake, semina iliyoandaliwa na Baraza la Wakuu wa Shule za taasisi hiyo OCOHAS, ikiwa na lengo la kuboresha elimu na kuhakikisha kuwa walimu wanaweza kufundisha kwa ufanisi, na ni juhudi ya kuwajengea uwezo wa walimu na kuimarisha njia za ufundishaji katika taasisi hiyo. Akizungumza katika semina hiyo, Dr. Jafar Abdallah ambaye ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Ushauri wa Kielimu ya Mazingira na Utafiti katika taasisi ya Ansaar, amesema kuwa katika tukio hilo la kielimu, walimu wa shule za taasisi ya Ansaar walipata fursa adhimu ya kujifunza mbinu mpya za ufundishaji kulingana na mitaala ya umahiri.
Jina langu ni Jafar Abdallah Omar. Mimi ni muhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo nikisema muhadhiri maanake ni daktari wa falsafa, na ninatokea idara ya elimu ya saikolojia na taaluma za mitaala ya Shule Kuu ya Elimu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nikiwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mimi ni muhadhiri wa elimu ya lugha, masuala ya ufundishaji na ualimu kwa ujumla. Na pia nina shughuli zingine za kiutawala ambazo ninazifanya nikiwa School of Education, ambayo ni mratibu wa ratiba na afisa mitihani wa Shule Kuu ya Elimu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Katika taasisi ya Ansaar Muslim Youth Center, mimi ni mwenyekiti wa Baraza la Ushauri wa Kielimu ya Mazingira na Utafiti. Kwa siku mbili mfululizo, yani Jumamosi na Jumapili, tulikuwa hapa katika taasisi ya Ansaar Muslim Youth Center. Tulikuwa tupo kwenye semina ambayo ilikuwa inawajenga na kuwapa walimu uwezo wa kufundisha kwa mitaala ya umahiri. Hii ni mitaala ambayo nchi hii ilianza mwaka 2005, lakini pamoja na hivyo imekosa uelewa, na hivyo walimu wamekuwa wakipata tabu sana katika kufundisha na wanafunzi kujifunza, lakini pia katika kutahini. Kwa hiyo semina yetu ya leo ilikuwa inaangaza jinsi gani ambavyo tunawapa walimu uwezo wa kuweza kufundisha kwa kutumia mitaala hii. Hilo ni jambo la kwanza. Hivyo tulizingatia mambo kadhaa ambayo yanatokea darasani. Miongoni mwa mambo hayo ni jinsi gani walimu watafundisha darasani kwa kutumia mitaala hii, lakini pia tuliwafundisha na kujadiliana nao kwa kina ni jinsi gani wataweza kuuliza maswali na jinsi gani wanaweza wakaelewa wanafunzi wao wameelewa somo kwa kiasi gani, na mwishoni kabisa tuliwapa mazoezi ya jinsi gani watatakiwa kufundisha kwa kutumia mitaala hii.
Aidha, Dr. Jafar Abdallah ameelezea jinsi semina hiyo ilivyolenga kuwawezesha walimu waelewa wanafunzi wao vizuri zaidi na kufundisha kwa njia inayowafanya wanafunzi waelewe kikamilifu somo. Semina iliyojumuisha majadiliano na mafunzo ya vitendo ili kuwajengea walimu ujuzi wa kufundisha kwa kutumia mitaala hiyo ya kisasa.
Hivyo kwa hizi siku mbili mfululizo tulikuwa hapa katika ukumbi wa Asma bint Abubakar, tukijifunza jinsi ambavyo tunaweza tukafundisha kwa umahiri zaidi kwa mujibu wa mitaala hii. Naamini workshop na semina hii imeenda vizuri kwa sababu tumeona walimu wakishiriki njia mbalimbali za ujifunzaji na njia mbalimbali za kufundisha, na hatimaye waliweza kufanya mazoezi ya kufundisha. Lakini pia walijikita katika kujifunza jinsi gani watauliza maswali mazuri darasani kama sehemu ya ufundishaji na sehemu ya ujifunzaji kwa wanafunzi wetu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa COHAS ambaye pia ni mkuu wa shule ya Arafa Sekondari, Mohamed Bamba, ameeleza umuhimu wa semina hiyo katika kuinua ubora wa elimu katika shule za taasisi ya Ansaar, huku mwalimu Mwinjuma Hemedi Kimweri ambaye pia ni mudir idara ya elimu akifafanua sera na madhumuni ya taasisi ya Ansaar katika kutoa elimu yenye thamani kwa wanafunzi wake.
Naam, kwa jina naitwa Mohamed Khalid Bamba, ni mkuu wa shule wa Arafa Islamic Seminari Tanga, lakini pia ni mwenyekiti wa baraza la wakuu wa shule za Ansari COHAS. Sisi kama COHAS tuliazimia kufanya semina hii inaitwa Competence Based for Teachers kwa ajili ya walimu wa msingi na sekondari na vyuo pia vile vile. Lengo kuu ni kuweza kuboresha usomeshaji na ufunzaji katika mashule yetu. Kama unavyofahamika kwamba sasa hivi swala la usomeshaji umebadilika, kuna mifumo mipya, kuna mifumo iliyokuwa bora. Kwa hiyo mwalimu ni mwanafunzi endelevu. Kwa hiyo ni jukumu lake kuweza kupatiwa semina, miongozo, warsha ili kuboresha. Taasisi haina biashara kubwa inayofanya zaidi ya biashara ya elimu. Kwa kama biashara yenyewe ni elimu, basi hii elimu ambayo inatolewa katika vituo lazima iwe katika viwango vinavyotakiwa. Kwa hiyo moja ya maazimio tulikaa katika mkutano wa COHAS mwaka jana Arusha kule, tukaazimia kufanya kitu kama hiki. Wala alhamdu tumeweza kufanikiwa kama hatua za awali. Hii ni nikasema ni semina ya mwanzo ya kwanza katika utekelezaji wa COHAS. Lakini pia tutaenda mbali zaidi. Kumbuka hii semina ya siku mbili. Tumeenda mbali zaidi, tutafikiria kuweza kuja katika mashule sasa kutumia wataalamu wa ndani au hata wa nje, mafacilitators waje kuendeleza katika hichi au ku review katika kile ambacho kimeweza kusomeshwa.
Kwa majina naitwa Mwinjuma Hemedi Kimweri. Mimi kwa cheo katika taasisi ya Ansari ni mudiri idara ya elimu Markaz Kuu, na vile vile ni mwalimu wa masomo ya Kiingereza pamoja na Kiswahili katika shule ya sekondari Arafa. Mimi kama mudiri wa idara hii ambayo ndio waanzilishi ama wasimamizi wa jambo hili ambalo limefanyika leo, kwa sababu COHAS iko chini ya idara ya elimu, iliundwa kwa ajili ya kufanya majukumu ambayo yanaweza kurahisisha utekelezaji wa sera ya taasisi katika elimu. Na sera yetu kubwa ni kuwawezesha vijana katika makundi na katika hali zozote ambazo wako nazo kuweza kupata elimu ya mazingira pamoja na elimu ya dini kwa pamoja. Na ndio maana kuanzishwa mashule ambayo yamekusanya mitaala ya namna mbili. Unaweza ukapata ufahamu juu ya elimu ya mazingira na wakati huo huo unapata ufahamu juu ya elimu ya dini, ili tupate wasomi ambao wana utambuzi na Mola wao.
Naye miongoni mwa washiriki wa semina iliyofanyika tarehe 9 na 10 Septemba 2023, ambaye ni mkuu wa shule ya Marwa, Mwalimu Faraji Amiri Muhammad, amesema semina hiyo ni kama fursa adhimu ya kuendeleza ujuzi wa walimu na kuongeza ubora wa elimu katika taasisi hiyo.
Wallahi alhamdu, semina ni nzuri sana, imetuwezesha kuweza kwenda kubadili zile fikira zetu za ufundishaji na kwenda kuzifanya tuweze kuchachu, tuseme imeongeza chachu, kwa sababu kama tunavyojua mwalimu ni mwanafunzi pia, hachoki kujifunza, atajifundisha watoto, lakini naye pia lazima apate ujuzi mwingine ambao utambadilisha kutoka ile dhana ya jana pamoja na ile ya leo. Kwa miongoni mwa maeneo ambayo kidogo yalikuwa yakisumbua watu sana ni kitu kinachoitwa competence based, ambao mara nyingi ni kuweza kumfanya mfundishwaji na wewe aweze kuwa ni sehemu ya somo lile. Kwa hiyo tunashukuru kwanza uongozi wa COHAS, pamoja tushukuru uongozi wa taasisi ya Answar kwa kushirikiana na COHAS kwa kuandaa semina hii, na imekuja wakati mwafaka sana katika mashule yetu ili kuweza kubadili aina ya ufundishaji kwenye mashule yetu.
Katika kuimarisha ujuzi na ufundishaji, taasisi ya Answari inaendeleza lengo lake la kutoa elimu bora inayogusa masuala ya dini na mazingira. Hii inaonyesha jinsi taasisi inavyojitahidi kuwa na walimu bora na wanafunzi walio tayari kukabiliana na changamoto za elimu, ikiwa ni sera ya taasisi kuwawezesha vijana na makundi mengine kuweza kupata elimu ya dini na mazingira kwa pamoja. Nikiripoti kutoka jijini Tanga, mimi ni Hassan Sima, IHSAAN TV.